Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, tunahitajika sana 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 kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kazi anayoifanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ya kutuongoza watu wazima ambao tuna akili zetu, na wote tukamsikiliza mama, si ndio? Si ndio? Mama anahitaji sana, anatuhitaji sana tumuombee. Nilikuwa juzi kwenye maombi pale Diamond Jubilee, ambayo taasisi yake ya Jicho la Mama imeandaa maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania, lakini pia na kumwombea mama yetu kipenzi, rais wetu mpenzi, mwanamke shujaa, mwanamke sahihi, mwanamke wa nguvu, malkia wa nguvu, rais wetu Mama Samia Suluhu. Bila wewe kusema neno lolote kwa kazi anayoifanya, ni lazima kuna mambo mengine yanakuwa magumu. Lakini utakaposimama naye pamoja, kukubaliana na kile ambacho anakizungumza na anatamani tukifuate, kinahitaji maombi. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu, mama anatupenda sana, anatamani sana tufike pale. Tanzania ni nchi ambayo inasifiwa sana kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo. Kila mmoja anatamani kuja Tanzania aikute hiyo amani na ukute uwe upendo. Na upendo unatengenezwa na nani? Na amani inatengenezwa na nani? Na mimi na wewe. Sasa tunapaswa pia wakati mwingine kukumbushana kwa habari ya upendo, ni lazima uendelee. Siku moja Grace alihubiri hapa akasema upendo ni lazima. Na upendo siku zote tunasema haufundishwi, ila chuki inafundishwa. Lakini upendo unatakiwa uwe nao wewe kutoka ndani. Yaani huwa automatically upendo upo kwa kila mtu. Lakini usikubali kufundishwa chuki. Usikubali kufundishwa magomvi. Usikubali kufundishwa vita. Usikubali kufundishwa vurugu. Hapana. Yaani hivi vitu vita vinaitwa vita, vurugu, visikieni tu huko kwenye nchi za watu wengine. Lakini usiombee kikatokea katika nchi yako. Na ndio maana mama anasisitiza maombi. Anaamini sana kwenye eneo la maombi. Na mtu yoyote ambaye anaamini kwenye maeneo ya maombi, huwa kila kitu chake ni safi. Hello? Hello? Lakini pia anatusisitiza kwa habari ya tarehe 23, kwa habari ya sensa, tukubali kuhesabiwa. Na alisema usipohesabiwa hesabu yako wewe haitakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukatuvurugia vurugia hapo. Kama utakiwa tupewe 700 utajikuta unapata shilingi 100. Sasa hii ni kwa faida yako. Na tunapojulikana pia kwamba kuna hesabu fulani, hata hapa si huwa tunaandaa chakula. Tusipokuwa na hesabu kamili, sina maana tunavuruga mpangilio mzima wa chakula.
Kuna wengine watakosa, tutaanza kulaumiana. Kumbe we ni mkorofi tu. Yaani we kila kitu hutaki. Unajua kuna watu wengine wapo hawataki, hawataki tu. Sasa huyo ndio tunasema kwamba usikubali kukubali kuambatana naye. Hebu simama wewe kwenye kile ambacho unakiamini. Mimi na familia yangu kama alivyosema mzee wa Neema, niko tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo hata na nyinyi watoto wangu mlioko hapa, muwe tayari kuhesabiwa. Ni kwa faida yetu. Sawa ndugu zangu? Sawa? Yes. Kwa sababu usipomsikiliza rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio yuko madarakani, wewe unataka kumsikiliza nani? Ni lazima tuendane na alama za nyakati. Mama amesema, unatakiwa usikilize mama alichosema. Kwa hiyo popote pale utakapokuwepo, hakikisha unahesabiwa ili usituvurugie mahesabu yetu, usituvurugie na mipango yetu tuliyoipanga. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Baraka zako ziwe na Mama Samia, amani yako iwe na Mama Samia, upendo wako uwe na Mama Samia, kwa mkono wako kweli tumbariki, kwa mkono wako kweli tumbariki. Baraka zako,
Baraka zako ziwe na Mama Samia,
baraka zako
ziwe na Mama Samia.
Oh, amani yako,
amani yako iwe na Mama Samia,
na upendo wako,
upendo wako uwe na Mama Samia,
ona nguvu zako,
nguvu zako ziwe na Mama Samia,
maombezi yako,
maombezi yako yawe na Mama Samia,
oh, kwa mkono wako,
kwa mkono wako kweli tumembariki, kwa mkono wako kweli tumembariki.
Amani yako,
amani yako iwe na Mama Samia,
oh, upendo wako,
upendo wako uwe na Mama Samia,
na kauli yako,
kauli yako iwe na Mama Samia,
oh, neema yako,
neema yako iwe na Mama Samia,
maombi yako,
maombi yako yawe na Mama Samia,
oh, hekima yako,
hekima yako iwe na Mama Samia,
oh, kwa mkono wako,
kwa mkono wako kweli
umenibariki,